Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo ambalo tutaweza kufanya marudio. Leo tutaweza kufanya marudio ya somo ambalo linahusika na vivumishi vimilikishi, kwani tutaweza kupata ama kujikumbusha kupata mifano ya maneno haya. Vilevile tutaweza kutambua swali ambalo linahusika na vivumishi vimilikishi, na ningependa tuweze kwanza kuelewa, je, vivumishi vimilikishi ni maneno yapi? Basi haya ni maneno yanaonyesha kuwa kitu au hali inamilikiwa na nani. Maneno haya yanaonyesha kitu au hali inamilikiwa na nani, kutokana na neno vimilikishi. Basi utaweza kuelewa kwamba maneno haya yanatuonyesha kitu au hali inamilikiwa na nani. Basi ningependa tuweze kupata mifano ya maneno haya. Tuna mifano ya maneno haya. Ningependa tuanze kwanza na neno angu. Nimeweza kutumia hii na kusema angu, manake tunapozungumzia angu huenda ikawa ni italingana na nomino ambayo wewe unazungumzia. Kwa hivyo inaweza kuwa ni langu, langu, changu, wangu, zangu au yangu. Basi ndio maana nimeweza kusema angu, manake itategemea na nomino ambayo unazungumzia, ama itategemea na kitu ama hali ambayo wewe unazungumzia. Basi ndio maana nimesema inaweza kuwa langu, kwa mfano jina langu, changu, kitabu changu, wangu, mtoto wangu ama mbuzi wangu. Inaweza kuwa zangu, kwa mfano nguo zangu, ama inaweza kuwa yangu na kadhalika. Basi nimeweza kusema angu ili uweze kuelewa kwamba huenda ikawa unazungumzia kitu ambacho ni tofauti. Pili, tuna neno ako ambalo linahusika na vivumishi vimilikishi. Kwa hivyo nimeweza kusema ako manake itategemea na kitu ambacho wewe unazungumzia. Kwa hivyo inaweza kuwa lako ama chako, vile vile inaweza kuwa wako, zako, na vile vile inaweza kuwa kwako. Itategemea na hali ama kitu ambacho wewe unazungumzia. Kwa hivyo tukisema ako, tuna lako, tuna chako, kuna wako, zako na kwako. Itategemea. Kisha tatu, tuna etu. Etu. Vile vile etu itaweza kutupa maneno ambayo yanahusika na vimilikishi. Kwa hivyo nikisema etu, manake inaweza kuwa ni yetu, inaweza kuwa yetu. Vile vile inaweza kuwa letu ama chetu, chetu, ama ikuwe vyetu, vyetu. Vile vile inaweza kuwa zetu ama kwetu, kulingana na kitu ama hali ambayo unazungumzia. Nne, tuna neno au. Basi au, wakati ambapo nazungumzia au, maanake ni kwamba kuna maneno ambayo yanahusika na au ambayo yanapatikana kwenye vimilikishi ama vivumishi vimilikishi. Kwa mfano, yaweza kuwa unazungumzia yao ama chao ama vyao ama lao, vile vile yaweza kuwa ni kwao. Kwa hivyo itategemea na kitu ambacho wewe unamaanisha ama unazungumzia wakati huo. Kisha tuna enu. Enu, wakati ambapo tunasema enu, tuna maneno kama vile chenu. Tunaweza kuwa ni chenu ama lenu, lenu, vile vile wenu, wenu ama zenu, zenu ama kwenu ama vyenu na kadhalika. Manake ni kwamba itategemea na kitu ambacho wewe unazungumzia. Basi nikimalizia pale tuna ake. Wakati ambapo tunasema ake, yaweza kuwa ni chake, chake ama lake ama zake ama kwake na kadhalika, kwani itategemea na kitu ambacho wewe unazungumzia. Basi kumbuka maneno haya ni yale maneno ambayo yanaonyesha kuwa kitu ama hali inamilikiwa na nani. Basi baada ya hapa ningependa tuende moja kwa moja ili tuweze kulichambua swali ambalo liliweza kuhusika na vivumishi vimilikishi. Kwa hivyo swali katika jaribio la hapo awali, kumbuka swali hili linahusika na vivumishi ambavyo ni vimilikishi. Kwa hivyo chora mviringo vivumishi vimilikishi. Chora mviringo, chora mviringo vivumishi vimilikishi. Utachora mviringo kwenye vivumishi vimilikishi kwenye sentensi hizi. Sentensi ya kwanza, bawabu wa shule yetu ni mwaminifu. Bawabu wa shule yetu ni mwaminifu. Kisha sentensi ya pili, jirani yangu ni mfanyibiashara. Jirani yangu ni mfanyibiashara. Aha, sentensi ya tatu, walimu wetu wanadhamini michezo. Walimu wetu wanadhamini michezo. Basi tutaanza kwa kuangalia sentensi ya kwanza. Bawabu wa shule yetu ni mwaminifu. Basi pale tuna neno yetu. Kumbuka yetu inapatikana kwenye etu. Kwa hivyo tunazungumzia shule, ndio maana tumesema yetu. Kwa hivyo neno yetu liko katika vimilikishi ambavyo ni vivumishi vimilikishi. Pili, jirani yangu ni mfanyi biashara. Kwa hivyo tuna neno yangu. Jirani yangu ni mfanyi biashara. Kwa hivyo yangu inapatikana pale kwenye kundi la angu. Kwa hivyo tunazungumzia jirani, ndio maana imeweza kuwa jirani yangu. Kumbuka nilisema itategemea na kitu au hali ambayo wewe unazungumzia. Kisha ya mwisho tuna walimu wetu wanadhamini michezo. Kwa hivyo tuna neno wetu ambalo limeweza kutokana na etu. Kumbuka niliweza kueleza kwa utaratibu kwamba itategemea na neno au kitu au hali ambayo unazungumzia. Kwa hivyo ni walimu. Manake ni walimu, tutasema wetu. Hatuwezi sema walimu letu ama walimu chetu. Tutasema walimu wetu wanadhamini michezo. Basi natumai kwa kutumia mifano kadha wa kadha kwenye sentensi na kuweza kufanya jaribio hili utaweza kupambana.
Na hali ambayo itakuwa imefika pale. Kwa mfano, swali ambalo litakuwa linahusika na vivumishi vimilikishi, natumai utakuwa mwanafunzi wa makini na utaweza kutambua ya kwamba vivumishi vimilikishi ni maneno ambayo yanatuonyesha kwamba kitu kinamilikiwa na nani, ni nani mwenye kitu kile. Hayo ni maneno ambayo yanatuonyesha kwamba vitu vimefanya nini, vinamilikiwa na nani. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kufanya marudio ya somo ambalo tulisoma hapo awali. Vile vile tumeweza kuchambua swali ambalo limeweza kupatikana kwenye jaribio la hapo awali. Nami natumai wakati ambapo unajitayarisha kufanya mtihani wako wa mwisho wa mwaka utaweza kusoma ama utaweza kutumia somo hili ili uweze kumakinika wakati wa mtihani wako. Basi asante sana kwa muda wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.